Yes, ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya mimi kuongea na wewe mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, ili mradi tu kupenda taarifa na kupeana habari za wasanii mbalimbali wa hapa Bongo. Bwana, kuna habari nzito imetufikia hapa studio kuonyesha wazi kwamba Harmonize amepata na ametoa msaada katika jiji lile la Miami katika nchi ya Marekani. Bwana, akishinda kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni aina gani ya msaada ambao Harmonize ameutoa katika mji ule wa Miami na watu gani ambao wamewapa msaada kutoka kwa Harmonize. Bwana, akishinda kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani lingine limetokea kwa upande ule wa Harmonize, timu yake nzima ya Konde Gang, na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu utakufanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, Voice go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo itakuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ile ya jana yeye na timu yake nzima ya Konde Gang wamekuwa wakitoa msaada mbalimbali kwa watu maalum katika jiji lile la Miami katika nchi ile ya Marekani. Sasa ni msaada gani ambao ametoa Harmonize katika jiji lile la Miami na kwa watu gani maalum ambao amewapa msaada huo? Hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni watu gani ambao Harmonize amewapa msaada katika jiji lile la Miami katika nchi ile ya Marekani. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize kwa sasa hivi ipo nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, na pia vile vile ameshatembea vitongoji vitano kuanzia Ohio mpaka ile siku ya tarehe 3 hapo amekuwa akitembelea katika mji ule wa New York City. Sasa tunawaza kabisa kwamba Harmonize amekuwa mara kwa mara akifanya matembezi katika miji tofauti tofauti katika nchi ile ya Marekani ili mradi tu kuangalia uzuri wa nchi hiyo na miji hiyo kiundani zaidi. Sasa tunawaza kabisa siku ya jana amekuwa akitembea mchana na amekuwa akidalizi mchana katika maeneo yale ya Miami City ili mradi kuangalia je, mji huo ukoje katika kiundani zaidi na kufahamu mji huo kiundani zaidi sana. Sasa hivyo basi tunawaza kabisa kwamba yeye Harmonize alikuwa na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide, na umekuwa na timu nyingine baada ya kukuta timu nyingine huko ya Mr Simon katika ukumbi huo katika maeneo hayo ya Miami City na katika mitaa hiyo ya Miami. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akitembea na kufanya matembezi mbalimbali katika miji hiyo ya Marekani na miji hiyo tofauti tofauti katika nchi ile ya Marekani. Hivyo siku ya jana amekuwa akitembea katika mji wa Miami City na akaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye amefurahi kuona wazi kabisa matukio ambayo yanapatikana katika mji huo, na pia vile vile ameposti vitu vingi kuonyesha wazi kwamba vitu ambavyo vinapatikana katika mji huo wa Miami City ni vitu ambavyo ni vya ajabu kweli kweli na vitu ambavyo hajawahi kuviona katika maisha yake. Ndio maana amekuwa jana akionyesha wazi kabisa kama yeye amekuwa akiposti vitu vingi, hata kupitia katika akaunti yake Instagram unaweza kugundua kwamba ameposti vitu vingi, vyakula, mavazi ya Miami City na vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana katika mji huo wa Miami City katika nchi ile ya Marekani. Nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba jana amekuwa akitoa msaada kwa wale ambao wanajifahamika kwa jina la homeless. Homeless ni nani? Homeless ni wale vijana ama ni wale watu ambao wamekuwa hawana uwezo ama hawana makazi katika nchi ile ya Marekani, katika miji tofauti tofauti katika nchi ile ya Marekani. Huku kwetu tunaitwa ombaomba. Ombaomba ni wale watu ambao wakiwa wakihitaji msaada ili mradi tu waweze kupata na kukiza mahitaji yao ya kila siku, ili mradi tu maisha yaweze kwenda mbele na maisha yaweze kwenda kama kawaida. Hivyo basi hawa homeless ama hawa ombaomba wapo kila sehemu na wapo kila kona ya dunia, lazima wawepo hawa homeless ama ombaomba, lazima wawepo katika miji tofauti tofauti na katika nchi tofauti tofauti katika dunia nzima hii ya sasa hivi. Hivyo basi tunaona wazi kabisa kwamba hata Marekani hawa homeless ama hawa ombaomba wapo, yani hawa watu ambao hawana makazi wapo katika sehemu tofauti tofauti na wapo katika miji tofauti tofauti katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi jana amefanya kitu ambacho tofauti kabisa, ameweza kutoa misaada kwa wale homeless wote ama kwa wale ombaomba wote ambao walipatikana katika mji ule wa Miami City. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hiyo picha ya kushoto ni picha ya jamaa ambaye ni homeless, yani ni jamaa ambaye makazi yake hana na pia vile vile maisha yake ni magumu kidogo, ukizingatia anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji malazi, anahitaji kila kitu mradi maisha yake yaweze kusonga mbele kama watu wengine. Hivyo basi Harmonize ameshikwa na moyo wa huruma na kuna wazi kabisa kwamba yeye ni binadamu na maisha ni mapito. Hivyo basi ametoa msaada kwa wale wote ambao walikuwa ni homeless katika jiji lile la Miami City. Hivyo basi ukiangalia hiyo picha utagundua kwamba huyu jamaa ni homeless, na siku ya jana alipata bahati ya kukutana na Harmonize, na Harmonize alitoa msaada wa fedha na alitoa msaada wa vyakula na malazi kwa baadhi ya watu ambao aliweza kuwaona katika mji huo wa Miami City. Hivyo basi Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wametoa msaada wa fedha, malazi na vyakula mbalimbali kwa wale wote ambao walikuwa hawajiwezi katika mji ule wa Miami City katika nchi ile ya Marekani. Kuna Picha nyingine ambayo nitakuonekea kuonyesha wazi kwamba kuna dada akiwa anapiga piano na akiwa anaimba muziki ili mradi tu apate kile kitu ambacho anastahili katika mji huo wa Miami, na pia vile vile akihitaji apate fedha kujikimu yeye kama maisha yake na kutoa kiburudani kwa watu ambao wapita njia katika mji huo wa Miami. Basi Harmonize aliweza kupita njia na kuona huyo dada ambaye akiwa anapiga piano na ameweka bakuli yake pale ya sadaka ama bakuli ambayo wewe ukipendelewa unaweza kumchangia kile kitu ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu, ili mradi tu aweze kukidhi mahitaji yake na siku ziweze kwenda mbele na maisha yaweze kwenda kwa kasi katika mji wake huo wa Miami. Sasa tunaona kabisa kwamba Harmonize siku ya jana amekuwa akiguswa na watu mbalimbali katika mji huo wa Miami, na amekuwa katika nchi ya Marekani ameguswa na watu mbalimbali kulikoni, wale wote ambao wamekuwa wakijiwezi katika mji huo wa Miami City, basi yeye amekuwa akitoa sadaka na akitoa fedha na akitoa mahitaji muhimu kwa wale watu ambao wanafahamika kwa jina la homeless katika mji huo wa Miami. Bwana, sasa tunaona kabisa kwamba Harmonize amekuwa na moyo wa huruma, amekuwa vile vile akipata kipato basi anaweza kugawanya kwa watu mbalimbali ili mradi tu maisha ya watu wote yaweze kwenda sawa kabisa kama Mungu alivyotaka na kama mwongozo wa dini unavyotaka katika nchi ya dunia ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hichi ni kitu cha pekee ama ni kitu cha tofauti kabisa ambacho Harmonize ameweza kukionyesha siku ya jana na ameweza kukifanya katika yeye katika mitaa ile ya Miami City katika nchi ya Marekani, na hakuwahi kuposti tangu amefika katika mji ule wa nchi ya Marekani. Hakuwahi kufanya kitu kama hichi tangu amefika katika nchi ya Marekani mpaka hivi leo. Hivyo basi siku ya jana ndo ameposti peke yake tu, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye anatoa msaada kwa watu wale ambao hawajiwezi katika nchi ya Marekani, na tugundue kwamba watu hata wazungu nao wamekuwa na maisha magumu kuliko hata sisi wa Afrika katika miji yao tofauti tofauti katika nchi hiyo ya Marekani. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba wazungu wote ni matajiri ama wazungu wote wana fedha za kutosha katika nchi zao. Hivyo basi mambo hayo sio kweli na msemo huo haupo sahihi kabisa, ukionyesha wazi kwamba kuna baadhi ya wazungu ama kuna baadhi ya watu ambao wote tunakuwa tunalingana maisha na pia vile vile tumekuwa tukisaidiana maisha kwa hali tofauti tofauti katika engo tofauti tofauti za kimaisha. Hivyo basi hata wazungu nao wana tatizo lile la kuwa na maombaomba ama kuwa na watu ambao ni homeless katika makazi yao katika miji yao tofauti tofauti katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo bwana, watu ni wengi kweli kweli kutoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kuwapa omba omba ama kuwapa homeless mahitaji muhimu katika nchi ya Marekani na katika mji huo wa Miami City. Kuna huyo pamoja la Cuthbert William anasema kwamba Harmonize, Mungu akubariki kweli kweli kweli, kwa sababu kile kitu ambacho nakitoa utapata mara mbili zaidi ya hicho. Pia kuna mwingine huyo pamoja la Steven Mtemela anasema kwamba Harmonize, kazi ni nzuri kweli kweli, hivyo basi Mungu atakulipa mara mbili kwa ulichotoa siku ya jana. Hivyo basi inaonyesha kabisa kwamba watu ni wengi ambao wameguswa na kitendo ambacho amekifanya Harmonize kutoa msaada kwa wale watu ambao wamekuwa hawajiwezi katika nchi ile ya Marekani katika jiji lile la Miami City. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha na comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kuwapa omba omba ama kuwapa homeless mahitaji muhimu katika siku hiyo ya jana na pia vile katika mji huo wa Miami, ama sio sahihi? Na pia vile vile dondosha comment yako swala hili. Pia vile vile hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ni kwa sababu subscribe, kwa sababu tutafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.